Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere. Naam, once again mtu mzima mwenyewe niko Nea Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young Oji kabisa and Sioze, that's my name. Kwenye mic nimesimama mimi mwenyewe Middlesimba. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa wale wahenga wenzangu, kama unakumbuka wahenga wa zamani walisema kwamba kuishi kwingi ni kuona mengi. Ni mwishoni kabisa mwa hii wiki, I mean wiki inaenda kuisha na hii wiki tumeshuhudia mengi. Ndani ya hii wiki tumeshuhudia mengi. Naweza kusema hii wiki imekuja na maajabu yake. Tumeona sakata la Diamond Platnumz na Official Lin limetrend sana hii wiki. Pia ikuishia hapo, baada ya Official Lin kutukanana na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond kumpa kichambo konki kabisa na Murwa Official Lin, na Official Lin design fulani kama kutoa mapovu yake hivi kwa Diamond Platnumz. Pia tukashuhudia Billnass Bilnenga akimtukana Nandy, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Bilnenga alimwambia kwamba Nandy ana kichwa kama pasi ya mkaa. Du. Ni tabu tena tabu kwelikweli. So tumeshuhudia mambo kama hayo, haikuishia hapo. Tukashuhudia sakata la Hamisa Mobetto kudaiwa kwamba anaiba au amekuwa mtu ambaye anaiba mabwana wa watu. Alikuwa kidani na jamaa mmoja anaitwa Alex. Kumbe yule Alex alikuwa na familia yake, I mean, alikuwa na mpenzi wake, then huyo mpenzi wake ana mimba. So alivyopata nafasi kwa Hamisa Mobetto akampiga kibuti yule mpenzi wake mwenye mimba, then akaenda kujivinjari na Hamisa Mobetto. So watu wakamshambulia we Hamisa Mobetto, na akaona isiwe kesi, acha chengazi, then aendelee na maisha yake. That's why tuliona kwenye mechi kati ya Uganda na Tanzania, Hamisa Mobetto aliingia yeye kama yeye, ila alikuwa ameshaandaa nguo ya vitenge vya Tanzania ili aingie yeye pamoja na Alex. So baada ya maneno kuwa mengi, akaona aachane naye tu. Sasa tunaenda kuimalizia hii wiki na inaisha na mambo mengine makubwa yanazidi kuibuka. Right now Zari the Boss Lady ameamua kumshauri au ameamua kuwa upande wa Tanasha Donna na kumpa ushauri wa maana ili aweze kuishi vizuri kabisa na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye ni ex wa Zari the Boss Lady. So hii wiki tumeshuhudia mengi bana, kuishi kwingi ni kuona mengi. Pia siku ya jana lilizuka swala lingine tena kwamba Diamond Platnumz ana watoto mapacha huko nchini Marekani. Kuna mdada mmoja ambaye ni raia wa nchi ya Uganda na anaishi huko nchini Marekani. Inasemekana kwamba ana ujauzito wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Pia kuna mdada mwingine raia wa Ethiopia, inasemekana kwamba naye pia ana mahusiano na Diamond Platnumz. Hakika Tanasha atavurugwa, tena atavurugwa kwelikweli. Kama ana moyo mdogo basi huenda muda wowote ule akamwacha Diamond Platnumz. Akufuatia watu hao wengi sana kuibuka na kuanza kusema kwamba mara wana mahusiano na Diamond Platnumz, mwingine kufikia hatua hadi ya kusema kwamba ana watoto mapacha na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kama na kumbukumbu nzuri pia kuna mwingine wa Rwanda aliwahi kujitokeza na kusema kwamba ana watoto mapacha na watoto ni wa Diamond Platnumz. So mambo yamekuwa mengi, watu wakimsakama Diamond Platnumz, imradi tu huenda pengine Tanasha Donna aachie ngazi na vitu kama hivyo. Ilianza kwa Zari, so Zari ameamua kumpa ushauri Tanasha Donna ili aendelee kubaki na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady aliposti picha ikiwa na macho mawili then bila pua wala mdomo. Picha hiyo ilikuwa na maneno yaliyoandikwa Kiingereza na ilikuwa nasomeka kama ifuatavyo: Sometimes the best thing you can do is just to keep your mouth shut and your eyes open. Kwamba mara nyingine unachotakiwa kufanya ni kufunga mdomo wako then kufumbua macho yako, yani ufunge mdomo then ufumbue macho. The truth come out in the end, kwamba the truth comes out in the end, kwamba ukweli siku zote unakujaga mwishoni. So siku zote funga mdomo wako na fungua macho yako ili uone. Siku zote ukweli huwa unakuja mwishoni. Kisha kaandika, all I'm saying is my eyes are in the on So alimaliza kwa kuandika hivyo na watu kuhisi kwamba huenda ujumbe huo amemwandikia Tanasha Donna Oketch kwamba kwenye kipindi ambacho Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake Tanasha Donna anasakamwa sana na watu wengi kujitokeza, basi yeye anachotakiwa kufanya ni kufunga mdomo, yani asiongee chochote kile, then afungue macho yake aone. Siku zote ukweli huwa unakuja mwishoni, so atakapogundua ukweli basi asepe. Lakini ujumbe huu wa Zari the Boss Lady tukihusisha na mahusiano yake na Diamond Platnumz, kama nakumbuka kipindi kile ambacho Zari alifikia hatua ya kuposti lile wajeusi then akamwacha rasmi Diamond Platnumz, kuna wadada wengi sana walijitokeza, kama nakumbuka kina Kim Nana, kina Wema Isaac Sepetu, kwamba Diamond Platnumz ilisemekana kwamba amerudiana na Wema Isaac Sepetu. Muda huo alikuwa akichepuka na Hamisa Mobetto. So wadada wengi sana walijitokeza and Zari the Boss Lady akaamua ku give up na ku move on na maisha yake. So anamshauri hapa Tanasha Donna kwamba kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kufunga mdomo wake then afumbue macho yake, ukweli utakuja mwishoni. Atakapogundua ukweli anaweza akamwacha Diamond Platnumz au akaamua kuendelea naye. Huo ni ushauri wa Zari the Boss Lady. And kumbuka tu right now Zari the Boss Lady ana date na jamaa mmoja hivi ana mbavu sana huyu, anaitwa King Bae. Ujamaa inaonekana ana pesa kupita maelezo. Baada ya Zari the Boss Lady kuonekana akidrive magari ya kifahari kadha wa kadha kama Rolls Royce, then leo hii ameonekana pia akidrive Ferrari. Sasa sijui kama King Bae anazima then anamletea Zari au ananunua au ni ya kwake. Kama ya magari yote ni ya King Bae, basi nisikufiche ujamaa atakuwa na pesa kupita maelezo. Leo hii Zari the Boss Lady aliposti hiyo Ferrari kupitia ukurasa wake wa Instagram kisha kuandika when he says caption it Zari in Ferrari, kwamba when he says caption it Zari in Ferrari, hiyo Rari anamaanisha Ferrari. So leo hii Zari the Boss Lady alikuwa na drive Ferrari. Yote I don't know kama Zari the Boss Lady anafanya kumkomoa Diamond Platnumz, cause hizi ndo gari za ndoto ya Diamond Platnumz. Nikiangalia kwa mbali kule parking room kuna ile Range yake nyeupe na gari gani ile nyingine iko kwa mbali sana, so siwezi kuiangalia vizuri, lakini nimeona ile Range yake nyeupe. So Zari the Boss Lady huyo ni boss lady kweli. Baada ya hapo aliposti picha nyingine pia akiwa ndani ya gari kwenye usukani ule na kuandika thank you for playing me ex, kwamba asante sana kwa kunichezea chezea sana ex. Hapa anamaanisha kwamba asante sana kwa kunichezea chezea ex. Ex boyfriend wake alikuwa ni Diamond Platnumz, so anamshukuru sana Diamond Platnumz kwa kumchezea chezea, then wakaja wakaachana. Right now amepata mtu ambaye ana pesa zaidi yake. Aliendelea kwa kusema Kiingereza hicho jamani, kwamba I could have seen better. E bana, huyo ni Zari the Boss Lady. Leo Rolls Royce, kesho Ferrari, kesho kutwa huenda ikawa ni Bugatti sasa au Lamborghini. Huyu ni Zari the Boss Lady, anafanya yote haya kumkomoa Diamond Platnumz au nini hasa kinamsukuma Zari the Boss Lady akufanya yote haya? I don't know. Awe pia unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young, oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time. Nisiwe mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. E bana, bye bye.
Feel adventurous, embrace
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.